Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch,
Yep, Mama NJ.
Mama NJ. Mama NJ bwana, leo amekuja na video hapa ya ameposti video akiwa anazungumza na anatoa neno kwa mashabiki zake, anatoa neno kwa watu wake wanaomzunguka karibu na nini, kwamba muda mwingine bwana, unaweza ukapitia difficult time katika maisha yako, unaweza ukapitia pain, unaweza ukapitia nini, unaweza unajua zile mpaka ukajikuta unaweza uka lose focus usipokuwa makini.
Okay. Shauri. Yep. Sawa.
Lakini anasema kwamba Mungu Bwana anafanya kazi katika njia ambazo kwa vyovyote vile hauwezi ukazijua.
Karibu future yako. Okay.
Kwa vyovyote vile huwezi ukajua kwamba Bwana anaweza akakupitisha katika hali fulani hivi ukaona kwamba say why hiki, lakini Tanasha Donna Oketch anasema kwamba hiyo ipo kwa ajili ya kukukumbusha na kwa ajili ya kukuongezea ubora zaidi kwa kitu ambacho unaenda kukifanya kesho.
Okay. Sawa.
So unapokutana na hali kama hizo katika maisha yako, Tanasha Donna Oketch anakuambia kwamba we smile, endelea kumove, endelea kumove.
Okay.
Ni kipindi tu cha mpito ambacho unapitia, lakini baadaye utakuwa sawa. So kwa kifupi ni hivyo, na sasa tumsikilize hapo Tanasha Donna Oketch akizungumza.
It has been a minute since I last did this, but my oh my, am I in the mood to preach today, baby, okay? So sometimes, by the way, you've not come across this story by accident. It's for a reason that you're here. And I don't believe in accidents. I believe everything happens for a reason. Everything we tumble across is for a reason. So if you do happen to be watching this story right now, this message is for you. Sometimes God works in very mysterious ways. Not even sometimes, majority of the times. And sometimes God will send back a stressful, hurtful, or painful experience, situation, person back into your life to remind you a lesson and to remind you of your purpose, or to remind you why this experience, situation, person is not meant to be in your life. So here's the best part. We're all human beings. We all go through difficult situations. But one thing I've been learning recently is the power of the mind. Yeah? The best thing you can do for yourself in a difficult, stressful situation is let it hurt, let it go, and be reborn. Do not cheat on your future with your past. Accept that the past could not be any different. Move. Be at peace, smile, and move.
Sawa.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, yo ndo kitu ambacho amekuja kuongea na mashabiki hapo, tumesha kuelezea. Anajaribu tu kuelezea kwamba bwana, katika maisha si kila siku utapata mseleleko tu, kuna kipindi
Okay. Na kila kitu kinachotokea kinatokea kwa sababu.
kila kitu ambacho kinatokea kinatokea kwa sababu. Kwa hiyo unapofika katika kipindi kigumu, usikufuru,
Usianze kulaumu.
usikufuru.
Ya kuna ile ups and down, naaminigi sana hicho swala kwamba kuna moments ambazo zinatokea katika maisha ya mwanadamu. Unaweza kupata maisha yakawa mazuri, lakini baadaye tena yakabadilika.
Yeah.
Au mlikuwa mnaishi vizuri, ukaja ukaandamwa na matatizo, aidha ya kifamilia, ndugu anaumwa, si hata nini, afu pesa hauna.
Yeah. Yeah.
Kwa ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha ya mwanadamu, na siku zote Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawezi kuupa mwanadamu mtihani ambao hauwezi kuhimili. Siku zote anakupa mtihani ambao uko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo ukiona umepewa mtihani, ujue basi ni mtihani ambao umepewa uko ndani ya uwezo wako. So tuliza akili, tafuta namna ya kusolve. Kwa matatizo yanatokea katika maisha ya mwanadamu ni kawaida.
Ila unaweza ukasema kwamba kuna mitihani mingine unaweza ukapitia huko nje kabisa,
Yeah, of course kuna changamoto pia zinatokea, yani mpaka sio kama da, mbona mimi hivi?
lakini maandiko yanakwambia hiyo kitu iko ndani ya uwezo wako,
Yeah, iko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo kuna matatizo makubwa sana.
lakini unaona hapana.
Kwa mfano kuna mtoto fulani hivi kuna challenge wanamchangia.
Yeah.
Niweza kuona alipostiwa na miradi yao, nikaona pia ma startup tofauti, nimeona Test Chocolate, Aunty Ezekiel, watu wanamposti sana. Yule mtoto anatakiwa atolewe macho. Yaani kuna option mbili, si kupona au kutolewa macho. Ili apone sitakiwa atolewe macho.
Au yani nimesoma ile maelezo yake nikasema sasa mtoto huyu mbona kama vile ni changamoto sana, alafu mamake hana hata uwezo, shida nyingi, unajua zile. Kwa hiyo unajikuta kuna hiyo ni unajikuta una pesa alafu unakuja tatizo kama hilo, mtoto anaumwa vibaya sana, au yule mama ambaye pia anachangia mtoto wake ambaye hana fuvu yule. Nimeona pia nao wanamchangia watu. Kwa hiyo kuna changamoto zingine, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia zote hizo ziko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo ndio maana Mungu anakupata njia ya kwenda kutafuta watu wa kukusaidia, umeona, ya kukusaidia uweze kupata chochote. Kwa hiyo kila kitu ambacho anakuletea kiko ndani ya uwezo wako.
Kweli.
Kwa ndio maneno pekee ambayo Tanasha Donna Oketch anawaambia, msijisikie vibaya unapopata changamoto yoyote katika maisha. Kuwa imara, usiteteleke, usifanye nini, usiumie, usihuzunike. Yote ni ya muda, yatapita tu.
Kweli kabisa.
Usijisikie vibaya. Ni ujumbe mzuri sana. Anawa inspire vijana, msikate tamaa. Kuna watu wengine ambaye unapata tatizo kidogo unaanza kufikiria kujiua, unaanza kufikiria kufanya mambo ya ajabu, unaanza kufikiria kufanya vitu vya ovyo.
Kumbe hutakiwi.
Haitakiwi. Wewe simama imara, pambana, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Usikate tamaa, usijisikie vibaya. Ndio maisha yalivyo.
So jamani, huyo ni Tanasha Donna Oketch. Tanasha mbona tu inalii
Nini?
EP yake?
EP inatoka. So nacheka hapa na hata hapo mwanzoni kwenye kabla ya video zake anasema kwamba this is me, worldwide ni nini, maana yake ni mwezi huu kama tarehe 12 kama sijakosea, ndio tarehe ambayo aliweza kutaja kwamba ataachia kazi yake. Kwa hiyo tarehe 12 mwezi huu wa pili inaweza ikatoka. Kama sio hapo basi tusubiri tena lini.
Ah, sawa kabisa. Kuna hii hapa anasema this is me. Alafu yuko kwenye nani, inawezekana kweli hii ikawa ni nalete
Labda ni video, ni miongoni mwa video kwenye EP yake ambayo inatoka muda sio mrefu.
asa manake alishutia ndani kwake.
Yes, kuna vipande vingine unachukua ndani, sio kishikaji tu yani, kuepusha gharama ma location kwenda mbali si wapi.
Utakiwa atakwenda kwenye
Pesa mingi hiyo inatumika. Hata nyumbani tu kama unaweza kufanya hivyo unafanya, sio mbaya.
kweli. Haya bwana Tanasha, sisi tunasubiria EP yako kwa hamu.
Yeah, sure. Siku nyingi sana.
Tunasubiria EP yako kwa hamu sana.
Anajitahidi akishatoa EP asikae tena muda mrefu sana. Anatoa ngoma moja na kaa muda mrefu tena, si nini. Nataka afanye hivyo. Alafu asivi Tanasha pia naye ange kama Rayvanny
Angefanya kama hata Harmonize anavyofanya kila mwezi.
aje anatoa ngoma. Ya, inawezekana kwamba kwa mwaka nitoe nyimbo 12 fresh, inawezekana kabisa. Alafu asivi tu hata angetoa hata list ya nyimbo ambazo zitakuwepo na wasanii ambao wamewashirikisha kama tulivyofanya Rayvanny. Promotion inaanzaga mapema sana, watu wanakuwa wanataka hey, jamani hii. Lakini sasa kenyewe kametulia, sasa nasubia tu pap EP imetoa kesho. Hapo inakuwa sio poa. Sio poa. Nitakuwa waandae vijana.
Kwa sababu hapa naona wimbo wake wa mwisho kutoa ni miezi miwili. Mood.
Okay.
Watu wanasahau Tanasha.
Yeah, unajua nitakuwa ujitahidi wewe unatoa mara kwa mara.
Watu wanasahau Tanasha.
Watu wanapotezea.
Watu wanasahau.
Watakupotezea, watakusahau Tanasha, uanze kulalamika, oh si nini. Muziki wangu natoa sio ufanye kazi, support hamna, kumbe mwenyewe hautaki kuonyesha. Unajua Tanasha kama afanyi kama sio muziki, yani hata kwenye page yake ya Instagram anaposti tu picha tu za kawaida ni nini, yani promote kazi zake kwamba oh mimi niko hivi nafanya hiki na hiki. Kidogo sana Tanasha Donna Oketch. Nitakufanya kazi, promote, posti sana nini nini, tuone makolabo unaandika hata nini na fulani. Kuna ngoma ile na Tom Flavour, si ilishia wapi mpaka mkaja Zanzibar kushoot, lakini hatukuona mkasema inatoka. Hivyo tu yani. Mambo ni mengi sana Tanasha Donna Oketch.
Haya bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.